Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, ni siku nyingine tena ya tarehe 4 mwezi March mwaka 2019. It's another beautiful day, another beautiful Monday. Hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana kwa mara nyingine tena hapa hapa ndani ya Middle Simba, chemba nambari moja kabisa kwa habari za burudani, michezo, siasa, udaku na habari zote ambazo wewe unazijua. Hapa ndo mahala pake. Ebane, kumekuwa na maneno mengi sana mitandaoni na mitaani pia kuhusu ile issue ambayo ilitokea pale Karimjee ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Kabla sijaongea chochote, first of all, kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba tumshukuru Mungu kwanza kwa kutuwezesha kukutana kwa mara nyingine tena, cause kuna watu wengi sana walitamani nafasi kama hii lakini wameikosa. Hata kama una pesa, hata kama una matatizo ya hapa na pale, hata kama unasumbuliwa na maradhi, kikubwa uhai. Kama Mungu amekuweka hai mpaka sasa, jua kabisa ana makusudi yake, cause tunaishi wote kwa neema ya Mungu. Ni matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya kabisa, na kwa wale ambao wanasumbuliwa na matatizo au maradhi hapa na pale, basi Mwenyezi Mungu akapate kurejeshea furaha yako na uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Wanakuambia haya maneno kila mara kwamba nakuaga mtu mwenye furaha kupita maelezo pale ambapo napata nafasi kama hivi ya kuisimamia mic, mtu mzima mwenyewe Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ, that's my name. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba ile issue ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba iliyotokea pale kwenye viwanja vya Karimjee vinavyopatikana pale Posta jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Siku ya juzi mwili wa mpendwa wetu marehemu Ruge Mutahaba aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group, baada ya kuwasili uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ulienda kuagwa pale kwenye viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Viongozi wengi sana wa serikali walihudhuria pale, wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Pia Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete pia naye alikuwepo. Waziri mwenye dhamana ya habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe pia naye alikuwepo. Naibu spika pia alikuwepo pale na watu wengine wengi tu kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda na wengine wengi sana viongozi walikuwepo pale ili kuhakikisha wanampa heshima ya mwisho Ruge Mutahaba. Hakika marehemu Ruge Mutahaba ameonyesha dhahiri kwamba alijenga kitu ndani ya mioyo ya watu walio wengi. Akozi kila mtu naona alikuwa akisema kwamba Ruge Mutahaba ameagusa maisha yake kwa namna moja ama nyingine. I mean, alikuwa akitoa fursa kwa vijana wengi sana. Mbali na kutoa fursa pia marehemu Ruge Mutahaba alikuwa ni mtu ambaye anaweza kukuambia kitu ikifanya utafanikiwa, iki kitu usikifanye hautafanikiwa. That's why watu wengi ambao tulifanya nao interview, kila mmoja anasema kwamba Ruge Mutahaba amesaidia au ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yake. Mtu kama Mwijaku, mtu kama Mrisho Mpoto. Mrisho Mpoto alitaka kununua gari alipopata milioni 50 kupitia muziki, lakini alipokutana na marehemu Ruge Mutahaba akamwambia no, usinunue gari, nenda kanunue shamba, litakusaidia baadaye. Na mpaka leo hii Mrisho Mpoto anaingiza fedha nyingi sana kupitia ile mashamba ambayo alinunua, na kupitia hayo mashamba ndo akaja akanunua gari. Huenda angenunua gari before, hiyo gari isingemuingizia chochote, so angeishia kuiuza na maisha yake yakawa magumu, lakini baada ya kukutana na marehemu Ruge Mutahaba akamshauri hivyo. So alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye akikaa nawe karibu anaweza kukushauri vitu vingi ambavyo vitakusaidia kwenye maisha yako ya baadaye. Lakini binadamu wote tuna mapungufu, hakuna ambaye amekamilika. Marehemu Ruge Mutahaba pia naye alikuwa ni binadamu, so ana mapungufu yake au madhaifu yake mengi tu, ila imekuwa desturi au mila na tamaduni zetu sisi wana Afrika Mashariki kwamba mtu akifariki siku zote huwa tunayanena au kuyasema yale mazuri ambayo aliwahi kuyafanya na sio mabaya.
Mabaya kidogo tunayaweka kando. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Dudu Baya, mkongwe huyo legend, alianza kumdhihaki na kusema maneno ambayo watu wengi sana yaliwachefua kuhusu marehemu Ruge Mutahaba. Wapo ambao aliwafurahisha, lakini wapo ambao walichukizwa na maneno ambayo alikuwa anayatoa juu ya marehemu Ruge Mutahaba. Cause kama alivyotangulia kuambia hapo mwanzo, kwa mujibu wa mila, tamaduni na desturi za Wanaafrika Mashariki, imekuwa ni kasumba kutoongea mabaya ya marehemu. Hata kama ni kweli Dudu Baya anayoyasema, lakini imekuwa ni desturi sasa, hatupasi kumwongelea marehemu kwa mabaya, ila Dudu Baya akaanza kunena mabaya ya marehemu. And up to now ninavyokuambia hivi, Dudu Baya yuko Central, yuko kituoni kidogo, wamemuhifadhi. I don't know ataachiwa lini, lakini anaweza kuachiwa muda wowote. Akumbuka marehemu Ruge Mutahaba leo hii ndipo atapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele muda wowote ule, huko wilayani Bukoba mkoani Kagera. Tuje kwa wasanii. Wasanii wengi sana walitia timu pale kwenye viwanja vya Karimjee. Msanii kama Aslay, Chege Chigunda, Hamisa Mobetto, mzazi mwenza wa Diamondplatnumz, msanii kama Barnaba, Mario, msanii kama J Melodies, Nandi, wasanii wengi sana, Omari Nyembo, Ommy Dimpoz, msanii kama pia Romy Jons, DJ Diamond na Raje the DJ, timu nzima ya WCB Wasafi na maanisha uongozi wake, msanii kama Rayvanny alifika pale, Harmonize. Sasa kisanga kilichojitokeza ni baada ya Alikiba kuingia kimya kimya kwenye ukumbi ule wa Karimjee unaopatikana jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Alikiba aliingia mapema sana kabla watu hawajawa wengi kwenye ukumbi ule wa Karimjee. Aliingia kimya kimya mpaka ndani akiwa amejifunika shungi moja hivi. So waandishi wa habari wengi hatukumtambua kama yule ni Alikiba. Huenda kutokana na kuwahi kwake, that's why wengi wetu hatukumfahamu, lakini tungefika pale mapema na tukamuona, hata kama angejifunika na gunia lazima tu tungemuona na content zingechukuliwa. So Alikiba alijifunika na aliwahi mapema sana akiwa sambamba kabisa na Omari Nyembo maarufu kama Ommy Dimpoz. So aliingia mpaka ndani, hawakuishia nje, waliingia mpaka ndani kule kwenye hall cause waliwahi. Wasanii wote ambao waliwahi waliingizwa ndani, lakini kuna wasanii wengi ambao walichelewa. Msanii kama Aslay, Doja huyu msanii kama Hamisa Mobetto pia alichelewa, so akawa pale nje. Msanii kama Dogo Janja pia, Madi Ali, wasanii wengi sana walichelewa na wakaishia nje, hawakuruhusiwa kuingia ndani cause ndani kulikuwa kumejaa. Baada ya wale watu ambao waliingia mapema kutosha, wakaona wakiongeza watu wengine mule ndani huenda balaa likatokea. Kumbuka ule ni msiba, so kuna watu huenda wana matatizo ya pressure, mama mzazi wa marehemu, sijui baba mzazi pia anaweza akawa na matatizo akajikuta pale anaanguka kutokana na wingi wa watu. So watu baada ya kuingia, wale ambao walitakiwa kuingia, wengine wakabaki nje. Sasa kisanga kikaja kutokea baada ya wasanii wa WCB Wasafi kuingia kwenye ukumbi huo au uwanja huo wa Karimjee. Alianza ni Harmonize, pia Rayvanny akafuatia na wasanii wengine kadha wa kadha wa pale WCB Wasafi. Funga kazi ikaja kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava, Diamondplatnumz. Bane, baada ya Diamond kuingia kwenye viwanja hivyo, design fulani kama msiba ukaharibika hivi kwa muda. Akozi watu wengi sana, rundo la watu lilimfuata likiwa nyuma yake. I don't know kwa sababu gani hasa, cause ule ni msiba, lakini watu hawakuelewa hivyo. Walienda pale kumshangaa Diamondplatnumz. Diamond amefika, cause alikuwa visiwani Zanzibar, so alitoka visiwani Zanzibar mara moja chap, then akaja kumwaga au kutoa heshima ya mwisho kwa marehemu Ruge Mutahaba. Aliondoka na kijiji cha watu pale kwenye viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Sasa kisanga kikaja baada ya Diamondplatnumz, nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, akutaka kuingia ndani. Alihitaji kuingia ndani ili aweze kwenda kutoa heshima ya mwisho kwa marehemu Ruge Mutahaba. Wasanii wengine walikuwa wamebaki pale nje, kozi wao walizuiliwa, lakini Diamondplatnumz, as you know, ni star, so alihitaji kuingia hivyo hivyo kibishi, ajapo wengine walizuiliwa. Baada ya kuhitaji kuingia wakamkazia. So wale watu wa ulinzi walimkazia Diamond asiingie, cause mule ndani kulikuwa kumejaa, akae tu pale nje kama wasanii wenzake ambavyo wamekaa. Ndio issue ambayo imetrend sana mitandaoni baada ya mwenzake Alikiba akuruhusiwa kuingia ndani na Diamondplatnumz kubaki nje. Alikaa pale kama nusu saa hivi akachefukwa, akaamua kuondoka.
Alichefukwa akaamua kuondoka. Sasa wakati anatoka Alikiba pia naye akatoka. So walitoka wote pale kwenye viwanja vya Karimjee vinavyopatikana Dar es Salaam nchini Tanzania, na hakuna hata mmoja ambaye alimsemesha mwenzake. Wote walichunia na buyu, huku kila mmoja akitoka na kijiji chake. I mean, mashabiki wa Alikiba walitoka na Alikiba na mashabiki wa Diamond Platnumz walitoka na Diamond Platnumz. Alichukua lundo la watu. I mean, watu wengi sana walimfuata kwa nyuma. Watu wengi sana walimfuata kwa nyuma na watu wengi pia walimfuata kwa nyuma Alikiba, na hakuna aliyemwongelesha mwenzake. So watu hawa ni dhahiri kwamba bado wana bifu ndani yao, mioyoni mwao hawajamaliza vile vinyongo ambavyo walikuwa navyo. Kitendo cha kila mtu anatoka na hakuna ambaye alimsalimia mwenzake wakati wote walikuwa the same area, watu wamekitafsiri tofauti. Cause watu hawa kama unakumbuka kipindi cha nyuma waliwahi kukataa kwamba hawana tofauti, and right now wamemaliza mambo yao mabifu na vitu kama hivyo. Lakini baada ya kutoka watu hawa tena wakiwa wamechunia na buyu, watu wametafsiri kwamba huenda watu hawa bado wana vita au vita yao imekuja baada ya Alikiba kuingia mule ndani, then Diamond Platnumz kuzuiliwa, but no, hiyo haiwezi kuwa sababu ya chuki mpaka washindwe kusalimiana pale. Baada ya hapo nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava akakwea pipa mpaka visiwani Zanzibar kwenda kuhave fun time na baby mama wake Tanasha Donna all the way kutoka huko nchini Kenya. Issue hiyo ya Diamond na Alikiba ikazua mjadala sasa. Unajua mambo yanaanziaga offline then yanaenda online. Watu wakaanza kuiongelea. Alikiba ameruhusiwa kuingia ndani, then Diamond hajaruhusiwa. Pia Alikiba na Diamond wamegoma kupeana salamu na vitu kama hivyo. Mange Kimambi mrembo huyu na mwanadada mchambaji kutoka huko ughaibuni, pia naye aliongelea akasema Diamond kwa nini achelewe pale, amesubiria mpaka rais wa nchi aingie, then yeye ndo anakuja nyuma ili watu wote wawe macho na yeye. I mean, create tension, yani wengine wanaitaka kutafuta kiki, lakini sidhani kama Diamond Platnumz alikuwa pale kutafuta kiki. So hayo ndio yaliyojili kati ya Diamond Platnumz na Alikiba pale kwenye viwanja vya Karimjee vinavyopatikana Dar es Salaam nchini Tanzania. Unaona ni sawa kwa wawili hao kushindwa kupeana salamu au basi wamezingua? Niachie maoni yako hapo chini, namaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba, Middlesimba MIDDLO3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule au utakuwa umefanya cha maana zaidi. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take it up.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.